Kama kawaida tena, mpenzi mtazamaji wa Sej Media, leo 18 kaingia ni le president na si mwingine ni Presidiaro. Inakuwaje mzee?
Tunashukuru Mungu, asante pia.
Kimya?
Kimya barida kabisa.
Naona unachangamka sana mzee.
Changamko utaweza? Inabidi watusikie watufate, ndio maana tuna mara ya
Leo upo 18 mzee. Nawaza ni ya kwanza kabisa tunakuingiza hapa.
18, 18.
18. Yaani ukiingia hapa tunakuwa tunaweka kila kitu wazi. Ukiingia hapa ni wazi wazi kabisa.
Asante sana, tutafunguka.
Ni ya maana sana.
Yeah.
Mzee, tofauti na we kwenda kwenye radio zingine, TV zingine, ni muonekano gani kwanza unauona hapa 18 tofauti na kwenye radio zingine na TV?
Ya, kwanza nafurahia hewa, aeration, vitu iko à l'aise, ina permettre penser tufunguke. Yani tutaongea na akili iko safi, donc mazingira yako sawa, niseme hivi. Yeah.
Sawa sana. Mzee, hapa nyuma nyuma kuko kwa kitu kenye kalikuwa kanaongeleka zaidi sana juu ya Uva Unit. Wewe nawaza uko parmi watu wanasogelea sana president Le Kapita.
Bon, kidogo ndio.
Bon, wewe uko na kipi cha kusema kutokana na msiba wenye ulitokea wa ndugu yetu Ebiki, japokuwa tuko tunasema inatubidi tuseme sababu tuko tunaenda ni kwa kunyoosha kila kitu.
Bon, kutokana na hiyo swala nilionaona tu sana kwa réseaux sociaux. Bon, sikubahatika mimi kuwepo pale kwa msiba wake. Shughuli za maisha zilikuwa na bana kidogo, lakini tulihuzunika sababu ni mtu ambaye tuliangalia kwenye ma TV mpaka na sisi tukajitupa kwenye game. Ya, ilikuwa ni ya kuhuzunisha sababu tukipoteza umoja kati ya ambao walitutangulia haiko vizuri, inapaswa tu umma. Lakini kwa sisi ambao tunabaki ndio kazi kwetu sasa, niseme hivi. Kujua mwenzetu alituacha kivipi, alifanya nini, na sisi tulishafanya nini, tufanye nini na tutaendelea aje, sababu tuende na acha generation en generation education ya bien na muziki wetu endelee kupanda. Ya, hiyo kwanza ndio ilikuwa na ya maana ya kusema kuhusu kutuacha ya mwenzetu. Na mengine kuhusu mapolemike, bon, ça dépend.
Bon, ile ya Uva Unit kutokujipresenter wakati kilio kinatokea, bali kionekana nyuma, wewe sa vile msanii wa sasa, vile vile msanii anayefanya vizuri, una kipi cha kuongea? Sababu unazoeana na watu wa Uva Unit na unaweza kuwa na sababu moja au mbili yenyewe ilitumaga.
Kwanza niulize question, est-ce que Ebike alikuwa mu Uva Unit?
Bon, question ya kujiuliza kwanza. Bon, mi sijui na wakati mtu msanii ni wa Uvira, ina maana iko mu Uva Unit, ukisha kwa Uvira.
Batu bakuwe naacha kuconfondre vitu. Uva Unit ni Asbl yenye iko na masheria zake. Kama hauko membre wa hiyo Asbl, est-ce que obligatoirement il faut bakio kuona? Kwanza ile nani règlement d'ordre yao inakataza deja. Kama hauko membre wa Uva Unit, donc Uva Unit haikureconnaître. Est-ce que Ebike alikuwa na carte ya Uva Unit?
Okay. Bon, hatuwezi jua, hiyo ni ya kuuliza president parce que na aussi watu walalamika peut-être wanaweza kuwa walijua ile.
Unaelewa hicho kitu? Sabatu batu basikuwe na lalamika tu saa banaona kia mubaya, me bakuwe nafuatilia vitu saa inafaa kuvifuatilia. Ebike alifika hapa anatokea Sauza, alifanya plus ya 2 ans, alikuwa na souffrir, alikuwa souffrant, hapakukuwa malalamiko yote ile, na ama paparazi na watangazaji, kimya mtupu. Sa mpaka kifo kinamkuta, Mungu amlaze mahali pema. Njoo hivyo balalamike sasa waone umuhimu wa Ebike.
Manake weye kwa upande wako weye ile Uva Unit kutokujitokeza mapema ukilio ABK ilikuwa ni sawa tu kama ABK alikuwa haiko parmi batu wenye bali adere.
Hapana, ni sawa. Uvira tunazoea kuzogeleana na kusaidiana wakati wa shida. Ile ni kama mtu, ni kama vile mimi ningeenda kumsiba Ebike, ningeenda kama mimi naenda ona mwenzangu msanii alikumbwa na shida. Lakini singeenda kama mwanachama wa Uva Unit sababu sijui kama naye alikuwa mu Uva Unit. Unaelewa hiyo? Kwa utu tu naweza nikaenda. Kama pale haiko tu wasanii ndio walikuwa na mashabiki tu na watu tu ya wazee walikuwa pale ya.
Kulikuwa batu tofauti tofauti.
Donc sio kitu ya kufanyia débat sana, ba journaliste surtout. Ba journaliste ni watu wa kutuma sanaa yetu labda itangaziwe vizuri.
Okay.
Sasa wakianza itangaza vibaya ni wao ndo wanaua muziki, niseme hivyo.
Na avant tu mtu anakuwaka wa famille. Mtu ni wa famille. Sasa utaweza kumbwa na shida. Hatutaita labda msanii fulani, mais tutakumbuka kwao ni wapi.
Kwao ni fasi fulani, faut mnafuata famille.
Kisha famille ikijikuta ni musulman, ni aba musulman, batatupatia sheria za dini yao na asilia ya kabila yake.
Ya.
Akikuwa ni Katoliki, akikuwa ni Protestant, ni vile vile. Sa famille ndio itadécider concernant organisation na gisi batasitiri mtu. So nakia kuta labda information inatoka après 6 heures au après journée njo mtu anajua. Est-ce que iko obligatoirement kufika mapema? Labda alipata information nyuma. Labda alipata information sasa iko mkazi yenye anabano mpaka amalize ile kazi.
Okay.
Kutokufika siku ya kwanza niseme vile juu akionekana nyuma sio débat. Hivi mwenye iko nje jua nini ya kufika? Si angelipa ticket akuye. Akukuya jua anaziwiliwa.
Bon.
Njoo ile na mtu atakuwa hapa hapa me anaziwiliwa na kutokana na kazi fulani.
Okay, manake ile boku tokuonekana kunaweza kuwa peut-être ni kuzuiliwa na okay.
Iko jina vitu vingi.
Bon, Ma Paix c'est ta paix, tunachana na BIBK.
Yeah.
Ma Paix c'est ta paix ni iko parmi ma projet zako zenye, bon, mie sa vile mie de mon côté naweza sema ni projet za nguvu sana.
Ndio.
Parce que ni projet zenye ushazifanyia hata concert.
Ndio.
Ko ulifanya concert hapa ilikuwa le 8, le 7, voilà.
Le 7. Le 7 décembre ya.
Le 7 décembre, na matokeo tulionaga.
Yeah.
Unaweza tupatia kwanza faida gani yenye ile projet yako ishakupatia tofauti na projet zingine Ma Paix c'est ta paix?
Faida ya projet ya Ma Paix c'est ta paix, mbo kwa saa hii unaona kila kitu inaombaka ku investir juu sasa uanze récolter. Ma Paix c'est ta paix ni projet ambayo tulidefinir msorte ya campagne, ni campagne ya kufaa appel kuraia ya Uvira bayue kama amani yangu ni amani yako. Na sie sa vile ba artiste tukaanza na enregistrement ya chanson ambayo ilifanywa na Piano Mix ku Serge Record. Après les chansons ikafanywa video, après audio ikafanywa video, après video ikabidi tulancer tufae nani lancement ya campagne yenyewe ya Ma Paix c'est ta paix. Tukaanza na concert ku mairie d'Uvira ambayo ilifanyika le 7. Bénéfice ya kwanza yenye tulipata ile siku ni kukua mbele ya bafane be baliitika wito wetu na bakasikia message à travers ma chanson, à travers quelques discours. Après pale, bon, bénéfice ya kwanza yenye mimi sipatiaki samani sana ni ya pesa, juu pesa hizo zinakuliwaka, zinafanyiwaka kitu kila saa, pesa ifo zitumike, lakini kifedha pia tulifaidika sababu tulisaidiwa na watu fulani fulani, kuanzia ba partenaire yetu walitusaidia kwa tukamata hata mafoto, dépenses za mingi, ikiwemo pia Sege Media, Jafak Photography.
Ndio.
Donc ile kwanza ni bénéfice ya kwanza, batu bali comprendre idéologie. Na ya pili ilikuwa ni ma articles zilifanywa na mamedia kuhusu yenyewe activité na gisi tutaendelesha kampanye yetu. Donc ile ni réussite yenye naweza sema ya kabambi sana, juu mtu wa Kinshasa alituona à travers zile article, mtu wa Paris alituona à travers zile article, na inatuma tu poursuivre bien ma projet yetu mpaka kisi tutafikia mu clôture yayo.
Kwa saa hii ni projet yenye itaendelea, ingali itaendelea.
Yeah.
Kwa saa hii unaweza tuambia uko inafika mu pourcentage ngapi pour que ifike mwisho?
Leo tuko le 17, le 17 leo, le 22 tutakuwa ku Boulevard des Stars.
Ndio.
Itakuwa ni événement sous forme ya ku honorer benzetu wenye balituachaka mu wakati ya vita, nayo inabatizwa tu vile vile ligala officiel autour d'un sujet, Ma Paix c'est ta paix.
C'est tapé.
Tutafanya ligala yetu pale, kila kitu
Itakuwa ni juste kule kule yulu.
kule yulu ku Boulevard des Stars pale nje, na ile njo ina relancer tena ile
Ungeambia watu si ni mwa avenue gani? Unaweza sema vile ba mingi habajui.
Boulevard des Stars, avenue Lumumba, tout juste en face na Institut Notre-Dame aux Larmes, au pied de la chaîne de Mitumba. Pale pale ukifika tu pale utakuta ligala.
Okay.